Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati huu Bwana, tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno hili. Ni neno litokalo katika kinywa chako ambalo Bwana unalituma kwetu. Nawe ni Mungu ambaye unalituma neno ili neno lile litutoe katika maangamizo. Asante kwa sababu utamsaidia kila mmoja kwa neno hili akapate kuelewa yale yote ambayo Mungu uliyakusudia siku hii ya leo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho, Je, unamjua uliyemwamini? Je, unamjua uliyemwamini? Watu wengi leo wanakiri ya kwamba wanamwamini Mungu, wanamwamini Yesu. Lakini utaweza kuona ya kwamba watu hawa pamoja kwamba wanasema wanamwamini Mungu au wanamwamini Yesu, lakini hawamjui huyo Yesu wala hawamjui huyo Mungu. Na ukiangalia maandiko inadhihirika ya kwamba mapepo na mashetani wanamjua Mungu zaidi, wanamjua Yesu zaidi ya watu wengi ambao leo wanadai ya kwamba wanamjua Mungu au wanamjua Yesu. Kwa sababu kama wangalikuwa wanamjua Yesu wangalimwamini, lakini kwa sababu hawamjui Mungu, hawamjui Yesu, hawamwamini. Tunapitwa na mashetani. Mashetani wao wanamjua Mungu, wanamjua Yesu kuliko watu wengi leo ambao wanadai kwamba ni Wakristo. Ijapokuwa mashetani hawamwamini Mungu, hawamwamini Yesu, lakini kwa habari ya kujua wanajua sana kuliko watu ambao wanasema kwamba wameokoka. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 19 tunaona pale wana wa kuhani mkuu Skewa ambao walikuwa ni wapunga pepo, lakini wakati huu wakataka kupunga pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, na wakapunga pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Lakini wale pepo wakasema, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, ninyi ni nani? Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 16. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo chafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Unaona mapepo anavyosema? Mapepo anasema Yesu tunamjua na Paulo mtumishi wake tunamfahamu, ninyi ni nani? Sasa ukirudi hapa kwa hawa vijana wa saba, hawa vijana saba wana wa Skewa, Biblia inasema kwamba walikuwa ni watoto wa kuhani mkuu. Kuhani ni mchungaji. Sasa huyu si tu kwamba alikuwa ni mchungaji, lakini alikuwa ni kuhani mkuu.
Wakati wa Agano la Kale neno lile wachungaji kama tunavyotumia leo lilikuwa litumiki sana, lakini wale ambao walikuwa viongozi kama tulivyo sisi katika nyumba za ibada walikuwa wanaitwa makuhani, na huyu alikuwa ni kuhani mkuu, ni kiongozi wa kiroho wakati huo. Na hawa watoto saba walikuwa ni watoto wa mchungaji mkuu wa kiroho wakati huo. Lakini kama watoto saba walikuwa wamjui Yesu na wakawa wanakemewa mapepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, maana yake ni kwamba wao wenyewe walikuwa hawamjui huyo Yesu, watoto wa kuhani mkuu. Maana yake ni kwamba hata huyo kuhani mkuu alikuwa hamjui Yesu. Amen? Ndio maana yake. Maana yake ni kwamba huyu kuhani mkuu katika mahubiri yake na katika kufundisha kwake alikuwa anahubiri vitu vingine, alikuwa anafundisha mambo mengine, lakini alikuwa hamhubiri Yesu. Lakini walikuwako watu wengine wakati huo bado walikuwa wamemwamini Yesu, ndio hawa kina Paulo ambao walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Na hao watoto wa kuhani mkuu huyu Skewa wakawa wanamuona Paulo katika huduma yake anawaombea watu kwa jina la Yesu ambao wao hawamjui wala baba yao hamjui huyu Yesu. Unaweza kuona jinsi ambavyo watu wanaweza kuwa ni viongozi wa kiroho, wakaitwa ni wachungaji, wakaitwa ni maaskofu, wakaitwa majina yoyote yale. Askofu mkuu huyu alikuwa ni kuhani mkuu, hamjui Yesu. Sasa unawezaje kumwamini Yesu usiyemjua? Ni jambo ambalo haliwezekani. Mapepo yanamjua Yesu, lakini wanadamu pamoja na makuhani, makuhani wakuu na watoto wa makuhani na watu ambao walikuwa wanasema wako kwenye imani hawamjui Yesu, lakini mapepo wanamjua Yesu. Marko sura ya kwanza, Marko sura ya kwanza mstari wa 32 mpaka 33. Marko 1 mstari 32 mpaka 33. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote walikuwa wamekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Kwa sababu walifanya nini? Walifanya nini? Pepo walimjua Yesu, lakini leo watu hawamjui Yesu. Luka sura ya 4 mstari wa 41. Luka sura ya 4 na mstari ule wa 41. Tunaweza kuona jinsi ambavyo maandiko mengi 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 yakikiri jinsi ambavyo pepo wanamjua Yesu. Luka 4:41. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Walimjua kuwa ni nani? Walimjua kuwa ndiye Kristo. Pepo walijua, walikuwa wanamjua. Na hata leo mapepo yanamjua Yesu, ndio maana yanamtii. Kwa jina lake wanatoka. Amen. Wanamjua Yesu, lakini wale wanaosema wanamwamini hawamjui. Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 28 mpaka 32. Mathayo 8 mstari wa 28 mpaka 32. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi walikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, Ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Hapa tunaweza kuona pepo kwanza wanamjua Yesu, wanasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Wanamjua Yesu ni nani na wanajua kwamba kuna muhula, kipo kipindi ambacho pepo watatupwa katika jehanamu ya moto wakati wa hukumu. Ndio maana wanauliza, je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu, yani kabla ya wakati wake? Lakini sio hilo tu, pepo wanamuomba Yesu. Wakati leo wako watu wanaosema wanamwamini Yesu lakini hawawezi kuomba. Hiyo imani yao bado hawana imani ya kumwomba Yesu. Ni watu ambao hawawezi kuomba, hawahudhurii maombi, hawaamini kama huyu Yesu wakimwomba, wakimwendea, anaweza kufanya kitu, anaweza kubadilisha maisha yao, anaweza kuponya magonjwa yao. Watu hawana hiyo imani. Wangekuwa na hiyo imani watu, tungeweza kuona watu wanafurika kwenye maombi kwa sababu wanaamini kwamba yuko Yesu tunayemwamini, tunayemjua, ambaye tukimwendea na kuomba yeye ana uwezo wa kufanya yale tunayoyaomba. Lakini kwa sababu watu hawaamini, hawahudhurii maombi. Hapa tunaona pepo wanamsihi Yesu. Pepo wanamjua Yesu kuliko watu ambao leo wanasema wameokoka. Wanamsihi Yesu hapa. Mathayo sura 8 hapa. Tuendelee kutoka ule mstari wa 29, tuendelee. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi. Kusihi ni kuomba. Tunaelewa? Kusihi ni kuomba. Wakisema ukitutoa. Kwanza hapo wanakiri kwamba Yesu ana mamlaka ya kuwatoa. Ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Pepo wanapotolewa, yule anayetoa pepo anayo mamlaka ya kuamuru mahali ambako anataka wale pepo waende. Anaweza kuamuru pepo waende baharini, anaweza kuamuru pepo waende kokote kule. Sasa hawa pepo kwa kujua hilo, wakaomba kwamba Yesu anapowatoa pale awaruhusu waende wakaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Yesu anajibu maombi ya mapepo. Hivi tujiulize, kama Yesu anaweza kawakubalia mapepo, umeomba kwamba tunaomba tukawaingie lile kundi la nguruwe, alafu Yesu kukataa, anaweza kukataa yeye aaminie akimwendea na kumwomba? Kama aliyokubalia mapepo ambayo hana uhusiano nao, mapepo hayajaokoka, lakini wanamsihi Yesu, tunaomba ukitutoa tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Yesu angeweza kukataa, akawaamuru waende kwingineko, lakini Yesu akawaambia nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kunde lote wakateremkia kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Ndugu zangu, anasema hivi, bado mapepo yanatuzidi sana katika kufahamu. Pepo walikuwa wanajua kwamba Yesu ana mamlaka juu yao. Pepo walikuwa wanajua kwamba atakaloamuru Yesu ndilo litakalofanyika. Pepo walikuwa wanajua kwamba hatima yao ilikuwa mikononi mwa Yesu, kwamba Yesu ataamuru waende wapi. Wanaomba kwamba ukitutoa hapa, tunaomba tafadhali, ni kweli tutatoka, lakini uturuhusu tukaingie katika lile kundi la wale nguruwe. Kwa nini leo watu waliookoka bado hatuamini kwamba Yesu ana mamlaka na kwamba lolote ambalo tutakwenda mbele zake kuomba yeye anaweza kufanya? Tunazidiwa na mapepo. Maana kama tungelikuwa tunamjua na kuamini, watu wasingelikuwa wanaacha kuomba, watu wasingelikuwa wanaacha kuhudhuria kwenye maombi.
Lakini pepo wanawazidi leo watu wanaosema wameokoka. Je, unamjua yeye unayesema umemwamini? Hebu mpe mkono jirani yako, muulize, unamjua uliyemwamini? Ndio maana hata sauti zenyewe ziko chini. Hatumjui. Hatumjui. Tungekuwa tunamjua tuliyemwamini, tusingelikuwa hivyo tulivyo. Unajua Yesu anataka kujua kama tunamjua na tunamwamini. Yesu anataka kujua. Ndio maana hata alipokuwa na wale wanafunzi wake 12, alipokuwa na wanafunzi wake 12, bado alikuwa anataka kujua katika wale wanafunzi 12 ikiwa wanamjua yeye ni nani. Na ndio maana hata leo tunaulizana, tunamjua yeye ni nani? Aliwauliza wanafunzi wake, watu wananinena mimi kuwa ni nani? Walipomjibu akawauliza, na ninyi mnasemaje? Ninyi wanafunzi wangu mnanijua mimi? Sisi tulio wanafunzi wa Yesu tunamjua Yesu. Kumjua Yesu akuthibitishwi kwa mdomo. Unaelewa eh? Kumjua Yesu sio kusema mdomoni ndiyo, amina. Kumjua Yesu kunajidhihirisha kupitia katika maisha yetu kwamba tunamjua na kumwamini. Mathayo sura 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Je, na ninyi mnanijua kwamba mimi ni nani? Ndio maana yake. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana ni kwamba alijibu vema. Amen. Alijibu sawasawa, alipatia hilo swali, alilijibu vizuri. Alijibu vizuri. Akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri. Heri maana umebarikiwa. Wewe umenijua mimi ni nani? Wewe umebarikiwa. Kumbe kumjua Yesu, ukimjua Yesu umebarikiwa. Ukimjua Yesu umebarikiwa. Ni neema katika maisha yako kufunuliwa. Hapa Yesu anasema kwamba heri yako wewe Simoni Bar-yona, maana umefunuliwa. Hili si jambo la kutumia akili. Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia, amekujulisha mimi ni nani. Mimi ni nani? Lakini sio hilo tu. Kwa sababu Petro alijibu vema, akathibitisha kwamba yeye anamjua Yesu. Angalia alivyoambiwa sasa mstari ule wa 18 hapo hapo Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 mpaka 19. Sasa baada ya kuwa amejibu vema kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, akawa amejibu vema. Aha. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kitendo cha Petro kupata ufunuo wa kujua kwamba Yesu ni nani, kujua Yesu ni nani, yeye aliyemwamini ni nani, tayari jambo hilo Likamfanya apelekwe katika hatua nyingine ya ufahamu. Apelekwe katika hatua nyingine ya ufahamu. Yesu hapo anaambia, nami nakuambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ni kwa ajili ya mtu yeyote yule ambaye amepata ufunuo wa kumjua Yesu ni nani na kukaa katika huyo Kristo. Yeye anasema atalijenga kanisa lake juu ya huyo mtu na milango ya kuzimu haitaweza kumshinda. Huyo mtu atafanyika kuwa kanisa la Mungu, ndio maana yake. Maana kanisa sio jengo, lakini huyo mtu atafanyika kuwa kanisa, na kwa sababu atakuwa ni kanisa, milango ya kuzimu, huyu mtu ambaye amepata ufunuo wa kumjua Yesu ni nani, Yesu ni nani, mtu wa namna hiyo, milango ya kuzimu haiwezi kumshinda katika jina la Yesu. Maana yeye anayemjua Yesu, huyo ndiye aliye ndani ya Kristo, na Kristo anakuwa ndani ya huyo mtu katika jina la Yesu. Milango ya kuzimu haiwezi kumshinda mtu wa namna hiyo. Leo watu wanashindwa na mapepo, wanashindwa na nguvu za giza, hawamjui Yesu. Na huwezi kumwamini mtu usiyemjua. Hiyo imani iko hewani, haina mizizi, haina mizizi. Kwa hiyo tunaloliona siku hizi tulizo nazo ni watu ambao wanasema wanamjua Yesu, wanamwamini Yesu, lakini imani yao imepandwa juu ya mchanga, haina mizizi, hawamjui, hawamjui Yesu, kwa sababu huwezi kumwamini usiyemjua. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 14. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Yaani wasiyemjua. Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Huwezi kumwamini usiyemsikia, yaani ambaye habari zake huzijui. Lazima usikie kwanza habari zake, uzijue, umjue kwanza, ndipo unapomwamini. Lakini yeye ambaye hujasikia habari zake, hujajua undani wake, hujapata ufunuo, huwezi kumwamini. Huwezi kumwamini yeye ambaye hujamsikia, yeye ambaye hujamjua, hujapata ufunuo juu yake. Huwezi kumwamini. Kwa nini? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Warumi 10:17. Imani lazima usikie, lazima ujue kwa hakika. Huwezi kuamini kitu ambacho kijui, lakini yeye yule ambaye unamjua na kujua kunakuja kutokana na kusikia, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wengi hawana neno. Kama huna neno ndani, huna neno, huna ufunuo, huwezi kumjua Yesu ambaye humjui. Na Yesu ni neno. Yesu ni neno. Kwa hiyo lazima neno la Mungu ulijue, na huwezi kulijua neno la Mungu kama wewe si mtu mwenye bidii, si mwaminifu, si mtu mwenye kutafuta, kutaka kujua na kujifunza na kujua habari za Yesu. Unajua, unaweza kujua lakini unajua kidogo. Kuna kujua kidogo na kuna kujua sana. Sio kama mnanielewa. Unaweza kujua kidogo habari za Yesu, lakini unaweza ukazijua sana, yaani ukawa na uhakika nazo katika jambo ambalo unalizungumza, katika jambo ambalo umeliamini, ukawa unazijua sana habari za Yesu, umemwamini sana kwa sababu umesikia sana, na tena yale uliyosikia yamepata nafasi kubwa mno ndani ya nafsi yako kuliko kitu kingine chochote. Umejaa, umefurika katika maeneo yote. Lakini leo watu kama wanajua kidogo sana habari za Yesu, kwa kiwango kidogo sana ambacho hakisaidii.
Maana hata watu wa dini wanajua kidogo, wanajua kidogo, wanajua Yesu alikufa msalabani, Yesu anasamehe dhambi, wanajua Yesu alitumwa na Mungu, wanajua. Mtu aliyeokoka anatakiwa ajue zaidi ya hapo, anatakiwa apate ufunuo zaidi ya hapo. Mtu aliyeokoka anatakiwa amjue sana sana mwana wa Mungu sana, ili apate kumwamini. Huwezi kumwamini usiyemjua. Huwezi kuziamini habari ambazo hujazijua. Sasa leo watu wengi wamekuwa ni wavivu wa kusikia. Kwa sababu wamekuwa ni wavivu wa kusikia, hiyo inazaa imani dhaifu, imani iliyo haba, imani isiyokuwa na mizizi. Ndio maana leo unaweza kuona watu waliookoka bado ni watu wanaohangaika hangaika na kusumbuliwa na vitu vilivyo ndani ya uwezo wetu kama tuaminio, lakini watu wanahangaika kwa sababu ya imani haba na kuto kumjua huyo Kristo wanayesema kwamba wamemwamini. Imani hiyo iko juu ya mchanga. Ndio maana watu wanahangaika. Na ukitaka kujua kwamba imani iko juu ya mchanga, angalia katika yale ambayo yalipaswa kuonekana katika maisha yetu sisi tuaminio. Hamna kitu. Tuaminio tunaonekana hatuna imani. Hatutofautiani na watu ambao hawajaokoka, ambao hawana Mungu. Wao wakilia na sisi tunalia. Wao hawana tumaini na sisi hatuna tumaini. Sasa ndipo Yesu alipouliza, watu wanasema mimi ni nani? Na ninyi mnasema mimi ni nani? Akauliza wanafunzi wake, ninyi ni nani? Ninyi mnasema mimi ni nani? Je, unamjua uliyemwamini? Unamjua kwamba huyo manabii wote walishuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Je, unamjua uliyemwamini? Kama unamjua uliyemwamini, mbona bado unaonekana ni mtu wa kubabaika na kusitasita katika mambo yanayokupata? Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 38 alafu 43. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 alafu 43. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mstari wa 43. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Je, unamjua uliyemwamini? Unamjua ya kwamba yeye alikuwako ulimwenguni, alizaliwa akaishi katika ulimwengu huu kama jinsi tulivyo mimi na wewe, na mpaka wakati anaondoka anapaa kurudi kwa baba yake, ni mtu ambaye hakuwahi kutenda dhambi yoyote ulimwenguni kwa miaka ambayo aliishi duniani, miaka 33, hakuwahi kutenda dhambi hata moja. Unamjua huyo uliyemwamini kwamba ndivyo alivyokuwa? Yohana 8:46. Hakuwa mtu wa kawaida. Ni nani mwingine wa kufanana naye ambaye alipata kuishi duniani Hata kabla kufika umri huo, na asitende dhambi. Yohana 8:46. Yohana 8:46. Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Huyu ndio Yesu. Unamjua uliyemwamini ni mtu wa namna gani? Unamjua kwamba alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote haya. Tunaita majaribu haya. Majaribu haya yalikuja kwake kwa namna hii hii na kuzidi katika kila eneo ambalo wewe mwanadamu umekuwa ukijaribiwa, na wakati mwingine kuanguka katika hayo majaribu, kwamba yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Huyo Yesu unamjua ndivyo alivyo yeye uliyemwamini. Waebrania 4:15, kwamba katika majaribu yako, ikiwa utamwendea, ikiwa utamkaribia, ikiwa utamtafuta Yesu ujaribiwapo, yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, lakini hakuanguka katika dhambi. Waebrania 4:15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Huyu ni kuhani mkuu, si kama vile alivyokuwa kuhani mkuu Skewa na watoto wake 7 ambao walikuwa waamini. Lakini huyu ni kuhani mkuu ambaye anaweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo, kwa sababu hii tuna uwezo kumwendea wakati wowote ule kwa ajili ya majaribu ambayo tunakabiliana nayo. Yeye anao msaada kwa kila amwendeaye kwa sababu ya majaribu anayokabiliana nayo, kwa sababu yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote pasipo kutenda dhambi, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Amen. Ndio huyo ndio Yesu ambaye tumemwamini. Huyo ndiye tuliyemwamini. Anao uwezo wa kutusaidia katika majaribu. Jaribu gani ambalo unapitia ndugu yangu, ambalo unaona limekulemea? Jaribu hilo ni zito, lina kukatisha tamaa, ni jaribu ambalo linakufanya umekuwa ni mtu ambaye huna amani. Jaribu gani? Maana yeye tuliyemwamini alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Anaweza kukusaidia wewe unajaribiwa. Anaweza kukusaidia katika jaribu ulilo nalo. Alipokuwepo duniani alijaribiwa zaidi ya majaribu tunayokabiliana nayo. Sijui unapitia katika jaribu gani. Yesu alijaribiwa zaidi yetu na hakutenda dhambi. Amen. Ndio. Lakini sio hilo tu. Sijui kama unamjua uliyemwamini kwamba yeye huyu ndiye mwenye mamlaka yote. Yaani ana uwezo juu ya vitu vyote, ana uwezo juu ya viumbe vyote, ana uwezo juu ya adui zako wote, ana mamlaka juu ya vyote vilivyo juu yako, ana mamlaka katika yale yanayokutesa, ana mamlaka katika yale ambayo yamekushinda, ana mamlaka katika mambo yote. Yeye ndiyo mwenye mamlaka yote. Si unamjua uliyemwamini? Mbona unababaika? Mbona unahangaika? Mbona unasumbuka? Unamjua uliyemwamini? Yesu anayo mamlaka yote, anao uwezo wote, anazo nguvu zote. Mathayo 28 mstari ule wa 18 mpaka wa 20. Unamjua uliyemwamini au unafuata tu mkumbo?
Unafuata tu mkumbo. Huwezi kumjua uliyemwamini kama huna bidii katika kujifunza na kutafuta kujua habari zake. Kutafuta kujua habari zake. Hiyo ni kazi yako mwenyewe binafsi. Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Unamjua uliyemwamini? Unayajua maneno yake? Unayafahamu? Unayatafakari? Kama ungekuwa unamjua uliyemwamini, usingekuwa hivyo ulivyo leo. Leo usingekuwa hivyo. Bado hujamjua uliyemwamini. Kama unamjua ni kwa sehemu ndogo sana, ndogo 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 sana. Unatakiwa umjue sana. Amen. Unatakiwa umjue sana. Ukimjua sana uliyemwamini, hutababaika katika lolote lile katika jina la Yesu. Hutaogopa lolote lile katika jina la Yesu. Hata ukitupwa katika moto ambao umechochewa mara 7 katika hiyo tanuru, hutateketea katika jina la Yesu. Hata kama utapita katika maji ambayo yamefurika, yamekufurikia, hayo maji hayataweza kukuangamiza katika jina la Yesu. Bado hatujamjua kwa yakini yeye tuliyemwamini. Ndio maana leo watu wengi wanahangaika, wanababaika, wanalia, wanalia. Na maandiko yanasema hivi, ilimpasa kufananishwa nasi katika mambo yote, ili aweze kutusaidia katika madhaifu yetu na katika kupata msamaha wa dhambi zetu. Alifananishwa na sisi, alikuwa na umbile kama wanadamu wengine, kama wanadamu wengine, ili tuweze kuona jinsi ambavyo yeye aliweza kushinda, na kama yeye alishinda aliyefanana nasi, tupate tumaini na kujua ya kwamba hata sisi tutashinda katika jina la Yesu. Waebrania sura la pili mstari wa 17 mpaka 18. Waebrania sura la pili mstari wa 17 mpaka 18. Hivyo ilimpaswa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Yaani amefanana nasi katika mambo yote. Kama ni njaa, na yeye alikuwa anaumwa njaa kama kawaida. Apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Haleluya! Yeye mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kutusaidia sisi tunapojaribiwa katika jina la Yesu. Sehemu yetu ni kumwamini na kumwendea yeye unapokuwa katika majaribu. Jaribu lolote lile linalokupata, yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi. Chukua hilo jaribu ulilo nalo, mwendee Yesu ambaye alifananishwa na sisi katika mambo yote, ili apate kutusaidia. Mwendee Yesu na jaribu lako ulilo nalo, yeye anayo majibu. Amen. Mwendee. Je, unamjua uliyemwamini? Kwamba amwaminie yeye yuna uzima wa milele, na asiyemwamini hataona uzima. Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Hili ndio kubwa kuliko yote. Yohana 3:36.
Yohana sura ya 3 na mstari wa 36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Je, unamjua yeye uliyemwamini? Huwezi kumwamini usiyemjua. Lazima kwanza umjue, ndipo imani yako inapokuwa ya kweli. Vinginevyo imani yako utakuwa umeipanda juu ya mchanga, kwa sababu hujui lolote na huna uhakika katika hayo. Lakini mtu aliyesikia, mtu aliyejifunza, mtu aliyepata kujua habari zake, akajua habari zake kwa hakika, kwa ndani, akajua sana, ndivyo mtu huyu imani yake inavyokuwa kubwa sana, kwa sababu anamjua sana mwana wa Mungu. Leo watu hawatafuti kumjua sana mwana wa Mungu, lakini wanatafuta kuona mambo yao wanayokuja nayo kwamba hayo yananyoka, lakini hawatafuti kumjua sana mwana wa Mungu. Kumbe majibu yetu yapo katika kumjua sana sana mwana wa Mungu. Ukimjua sana mwana wa Mungu, wewe ni tajiri wa kiroho. Ni tajiri wa kiroho. Mengi ambayo utakuwa unakutana nayo hata katika mwili, tayari Roho wa Mungu atakuwa anakuletea majibu yake katika roho. Mambo mengi ambayo tunakabiliana nayo katika mwili, haya unayoyaona katika kutembea kwako, unayoyaona katika kazi zako, unayokutana nayo, watu unaokutana nao, hawa wote majibu katika maswali ulio nayo yako katika roho, na unayapata majibu hayo ikiwa wewe unamjua sana mwana wa Mungu. Maana ukimjua sana mwana wa Mungu, bila shaka utakuwa na Roho Mtakatifu bila kupindapinda. Huwezi kumjua sana mwana wa Mungu na usiwe na Roho Mtakatifu. Hivyo mambo mengi unayokabiliana nayo hutakuwa mtu kutumia nguvu, kwa sababu Roho atakuwa anakujulisha kwamba mambo hayo ni nini. Hutakuwa na haja ya kugombana na watu, kwa sababu huyo unayogombana naye kumbe wakati mwingine si mtu, kuna pepo amemjia huyo mtu kwa makusudi, anakuja kwa namna kukukwaza ili upatikane mlango kwako, adui apate kuingia. Kwa hiyo amemwingia huyo ili akupate wewe. Lakini ukimjua sana mwana wa Mungu, ukiwa na huyo roho wake ambaye anasema anamtuma msaidizi wake, mambo mengi utakayokabiliana nayo Roho atakuwa anakuambia kwamba achana naye huyo, si yeye, kuna kitu kingine nyuma yake, wala usimjibu, ondoka tu, uwe na amani tu. Lakini sivyo inavyokuwa kwa mtu ambaye hamjui au anamjua kidogo sana Bwana. Anakuwa mtu wa mwilini zaidi, anakuwa mtu wa kutumia nguvu zaidi, anakuwa mtu wa kutumia akili zaidi, anakuwa mtu wa kufuatilia mambo ya mwilini zaidi. Sivyo anavyokuwa mtu ambaye anamjua sana mwana wa Mungu, kwa sababu yeye haenendi tu kwa macho ya nyama, lakini macho yake yana roho, anaona rohoni, anajua rohoni kitu gani kipo nyuma ya hiki, kitu gani kinatokea, kitu gani kinafanyika katika jina la Yesu. Mtu anayemjua sana mwana wa Mungu hawezi kuacha kuomba, hawezi kuacha kuomba, hawezi kuacha kujihudhurisha mbele za Bwana, hawezi kuacha kujifunza neno, hawezi kuacha kusikia Roho anasema nini Mungu anasema nini na yeye. Huwezi kuacha, kwa sababu maisha yetu haya mambo mengi ni ya rohoni. Wewe hujui mambo mengi unayokabiliana nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni, mambo mengi yana majibu katika roho, lakini kwa sababu hatumjui sana mwana wa Mungu, tunakwenda tu kwa kutumia akili, tunatembea tu kwa kubahatisha, tunajibu tu watu, tunakubaliana na mambo, tunasema na watu, tunakuwa mwilini namna hiyo, na kumbe tunaharibu mambo mengi sana kuharibikiwa, kwa sababu hatumjui sana sana mwana wa Mungu. Mtu anayemjua sana Yesu ni mtu ambaye anatembea kwa tahadhari kubwa sana, anazungumza kwa tahadhari kubwa sana, anahusiana na watu wengine kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu anamjua sana mwana wa Mungu aliye ndani yake na yeye ndani ya mwana wa Mungu. Amembeba Yesu, anatembea na Yesu. Si yeye tena, bali ni Kristo aishie ndani yake. Ni mtu ambaye anakuwa makini sana katika kila jambo analolifanya, sababu anamjua aliyemwamini, na si kwamba amemwacha mahali, yuko ndani yake, anatembea pamoja naye. Maana yeye amesema nitakuwa pamoja nanyi hata nini? Hata nini? Hata ukamilifu wa dahari. Nitakuwa pamoja na wewe, niko na wewe kila mahali hata ukamilifu wa dahari. Mtu anayemjua sana mwana wa Mungu atajua mahali pale popote alipo yuko pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Popote pale anapoingia yuko pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Lolote lile analolisema yuko pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Ukamilifu wa dahari maana yake mwisho wa miisho yote uko pamoja na Yesu. Lakini kwa sababu hatumjui, utakuta watu wengi wanakiri kwamba niko mwenyewe, niko peke yangu. Mtu aliyeokoka huwa hawi peke yake. Mtu aliye na Mungu huwa hawi peke yake. Ndio maana Yohana alipokuwa ametupwa katika kisiwa cha Patmo hakubabaika, alijua yuko pamoja na Yesu. Wale watu wamemtenga, wamemtupa katika kisiwa cha Patmo ili aweze kufa, lakini hawakujua. Na hilo hakuna mtu anayelijua isipokuwa ni mtu yeye mwenyewe ambaye anamjua sana mwana wa Mungu. Anajua hawa watu wafikiri kwamba wamenitupa, niko peke yangu, lakini mimi siko mwenyewe, niko naye yeye aliyeniokoa hata hapa. Maana amesema atakuwa pamoja nami hata ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu. Na walipompeleka katika kisiwa cha Patmo ambacho kilikuwa hakina uhai, kile kisiwa kilikuwa hakina uhai, na walimpeleka kule kwa sababu walijaribu sana kumuua Yohana, mwanafunzi huyo wa Yesu. Walijaribu sana kumuua maadui zake, lakini kila njia waliotumia kutaka kumuua Yohana hakufa. Hakufa. Wakasema sasa huyu mtu kwa sababu tumejaribu kumuua na mara nyingi na hafi, sasa dawa yake tukamtupe katika kisiwa cha Patmo. Kulikuwa na kisiwa kimoja hicho ambacho kilikuwa hakina uhai, hakukuwa na watu waliokuwa wanaishi huko, wala mazingira yake yalikuwa yaruhusu mtu kuishi akawa salama. Kwa hiyo wakampakia katika chombo baharini kwenye chombo, wakamsafirisha mbali sana sana kwenye hicho kisiwa ambacho hakukuwa na chakula, hakukuwa na huduma yoyote. Wakajua tukimwacha huku kisiwa cha Patmo peke yake, atakuwa peke yake, hana msaada, atakufa, atakufa. Lakini hawakujua kwamba Yohana alikuwa pamoja na nani? Alikuwa pamoja na nani? Alikuwa pamoja na Yesu. Na walipomtupa katika kisiwa kile cha Patmo, wasijue kwamba wamempa muda wa faraga. Muda wa faraga ni muda wa kuwa peke yako pamoja na Mungu. Sasa kama amepata muda wa faraga wa kuwa peke yake pamoja na Yesu wake, Yohana akawa anaomba, anaomba. Ndipo Yesu alipomjia na kumletea kitabu hiki cha Ufunuo Yohana kwenye Biblia yako, kitabu cha mwisho kabisa, Ufunuo Yohana. Hichi kitabu Yesu alimjia Yohana pale akamwambia, andika, andika haya, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Sasa ilikuwa ni katika kisiwa kile cha Patmo. Mtu anayemjua sana Yesu, aliyemwamini, atayajua hayo yote na ziada na mengine mengi ya ziada. Mtu anayemjua Yesu atayaamini maneno yote ambayo Yesu ameamuru tujifunze. Hataanza kutilia shaka, oh, sasa nibatizwe, sasa jambo hili litakuwaje? Huyo hamjui Yesu, anapitwa na mapepo. Mapepo yanamjua Yesu kuliko watu wengi waliookoka leo. Na namna gani utaweza kujua kwamba huyu mtu hamjui Yesu, hamjui aliyemwamini? Anasema ameokoka lakini hamjui aliyemwamini. Anashindana na neno la Yesu, anashindana na maagizo, anashindana na mafundisho. Unajua huyu hamjui aliyemwamini. Anakuja kanisani kama tu bendera fata upepo. Hajui hata anakuja kufanya nini hapa. Hajui hata kinachomleta kanisani anakuja kufanya nini. Haelewi. Hamjui Yesu, hamjui aliyemwamini. Na watu wa namna hiyo wako katikati ya kanisa. Wako. Mtu analinung'unikia neno la Mungu, oh, sasa neno hili, sasa hii itakuwaje? Sasa wewe unanung'unika, unalinung'unikia neno, unamnung'unikia hata mtumishi wa Mungu. Wewe humjui Yesu, humjui uliyemwamini. Humjui uliyemwamini. Sababu huyo uliyemwamini ameweka watumishi wake. Utajua kuwa huyu ni mtumishi wake, amewekwa. Humjui uliyemwamini. Unakuja tu hapa kama sherehe. Unakuja hapa kama tu desturi na mila. Yaani kama tu jinsi ambavyo mlevi anakwenda kilabuni kila siku. Na mara nyingi wakati mwingine hana hela, hata hela kununua pombe hana, lakini anakwenda kwa sababu ni desturi na mila walevi kukutana kilabuni na kujuliana hali na nini, na yule mwenye pesa siku hiyo anaweza akajitoa kwa ajili ya wenzake. Kwa hiyo ni desturi tu kwamba jioni imefika, usiku imefika, hana mahali pengine pa kwenda, atakwenda kilabuni, maana huko atakutana na wenzie. Ndivyo ilivyo watu wengine wakati huu. Anakwenda kanisani, hamjui aliyemwamini, lakini anakwenda kwa sababu tu ni desturi, amezoea kwenda kanisani. Usiende kanisani pasipo kumjua uliyemwamini. Amen. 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 Haitakuwa faida kwa watu wanaokwenda kuabudu lakini hawamjui hata yule ambaye wanaenda kumwabudu ni nani, wala hawalijui neno lake, wala hawayajui maagizo yake, wala hawajui kwamba ameamuru nini. Je, unamjua uliyemwamini? Hebu mgeukie jirani yako tena, mpe mkono, muulize, unamjua uliyemwamini? Unamjua uliyemwamini? Ungekuwa unamjua uliyemwamini, ungekuwa unajua kwamba huyu yeye amejitaja kwamba ni moto ulao. Ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao, amejitaja hivyo. Na kama ni moto ulao, ni moto ambao unaweza kuteketeza chochote kile ambacho tunaweza kuamuru kwamba Mungu moto wake na ushuke na kuteketeza. Eliya aliamuru moto ushuke pale ambapo alikabiliwa na maadui waliokuwa wametumwa na mfalme Wakafika pale wakasema, mfalme ametutuma kwamba tuje na uende kwa mfalme. Eliya alisemaje? Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, wala kusema ikiwa mimi ni nabii, ikiwa mimi labda ni mtume, au ikiwa mimi sijui nini. Alisema tu ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. Eliya alikuwa anamjua aliyemwamini kwamba Mungu aliyekuwa amemwamini ni moto ulao. Na halikuwa jambo kusema kwamba labda ni mpaka uwe mtumishi, uwe nabii, uwe mtume, mchungaji, sio askofu. Ikiwa alisema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke, moto na ushuke, wateketeze ninyi na akida wenu. Eliya alikuwa anamjua aliyemwamini. Wewe leo unaweza kuomba hivyo na usione matokeo yoyote, kwa sababu utakuwa unaigiza, lakini hujamjua uliyemwamini. Sikiliza, katika kuomba huwezi kupokea mambo unayoyaomba ikiwa haumjui uliyemwamini. Huwezi kuona mambo yanatokea kwa Mungu usiyemjua, maana huwezi kumwamini usiyemjua. Tunaona jinsi ambavyo wana wa Skewa walijaribu kukemea pepo kwa yule Yesu aliyekuwa anaaminiwa na Paulo, kwa jina la Yesu anayeaminiwa na Paulo, anayehubiriwa na Paulo, ninyi pepo ondokeni. Huwezi kupokea kitu mahali pa namna hiyo, lakini ya kupasa wewe mwenyewe umjue unayemwamini, na yule unayemwamini huwa anajua kwamba huyu anayeliitia jina langu ananijua, huyu aliyeniamini ananijua. Na kwa sababu anajua kwamba wewe unayeliitia jina lake unamjua na umemwamini, yale unayoyaomba yatatokea yakini katika jina la Yesu. Yatatokea yakini katika jina la Yesu. Lakini leo hatuyaoni yakitokea hayo, kwa sababu yule tunayemuomba anaona kabisa kwamba mtu huyu hanijui, lakini anaigiza kwa sababu amesikia wengine wakiomba kwa jina la Yesu, yeye naye anaigiza kama wale wana wa Skewa, na hauwezi kuona kitu mahali pa namna hiyo. Lakini ikiwa unamjua, tena unamjua sana, unamjua sana yule uliyemwamini, na ukaomba kwa jina lake Yesu, oh, mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo yanatokea katika jina la Yesu. Amen. Leo tunaomba kama wana wa Skewa. Baba, katika jina la Yesu. Yaani ni kwa vile tu hatusemi kwa jina la Yesu anayehubiriwa na fulani, lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu yupi? Yesu yupi? Yaani mashetani, ndio maana wakati mwingine si huwa tunatoa pepo. Pepo kwa jina la Yesu, pepo toka. Yaani pepo anakusikiliza, hapo sema huyu anaigiza. Anaomba kwa jina la Yesu asiyemjua. Pepo watoki. Pepo toka, kimya. We pepo toka, kimya. Walishajua huyu anaomba kwa jina la Yesu asiyemjua. Lakini pepo huyo huyo anaweza kuja mtu mwingine akisema pepo toka, pepo. Wale pepo wanamjua huyu mtu anamjua Yesu. Ndio tofauti iliyoko. Unaelewa? Yaani pepo pepo wanajua. Yaani wanajua kabisa kwamba huyu anayeomba amjui Yesu. Haya, anasonya tu. Yaani anakusonya we nani? Yesu mwenyewe mjui, unamtaja tu hapo, we nani? Lakini akija mtu mwingine, we pepo toka. Tunatoka, tunatoka. Tofauti yake ni nini? Huyu anamjua Yesu kidogo, Alafu amekuja mtu anayemjua Yesu sana. Anamjua Yesu sana. Anamjua Yesu sana. Pepo watatoka hapo katika jina la Yesu. Oh, tamani kumjua Yesu sana. Tamani kumjua Yesu sana. Amen. Usimtaje jina la Yesu kwa kuigilizia, lakini taja jina la Yesu kutoka ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Unamjua na tena unamwamini na unajua kile unachokiomba utapokea kwa hakika. Biblia inasema kwamba tukiwa watu wa namna hiyo tutapokea kile tunachokiomba kwa sababu tumeamini. Itakuwa vile vile katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wetu ni moto ulao. Kama Mungu wetu ni moto ulao, iweje ifike mahali tunaomba alafu eti pepo wanagoma? Wanagoma kwa mpango gani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tunapokuwa tunaomba kwa jina la Yesu ambaye tunamjua na tena tumemwamini, yale tuyaombayo lazima yatokee vile vile katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio. Lazima yatokee. Marko sura ile ya 11. Mstari ule wa 23 mpaka 24. Marko 11 mstari 23. Hapo ni Yesu mwenyewe anasema. Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayopokea, nayo yatakuwa yenu katika jina la Yesu. Ukimjua uliyemwamini, ukaweka imani kwake bila kuwa na shaka na kuamini kwamba uyaombayo yametukia, maandiko yanasema kwamba hayo utayapokea na yatakuwa ya kwako katika jina la Yesu. Sasa ndipo tunapoona jinsi ambavyo yeye huyo Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania 12 mstari 29. Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 29. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni nani? Mungu wetu ni nani? Yesu wetu ni nani? Ni moto ulao. Unamjua yeye uliyemwamini? Yeye ni moto ulao. Ni moto ulao. Ni moto teketezao. Jina la Yesu ni moto ulao. Ni moto teketezao. Nani awezaye kusimama mbele yetu? Nani? Kama jinsi ambavyo Eliya, watu wale wamemjia, akida na askari wake wamekuja pale, kikosi cha watu 50. Akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke wateketeze. Moto ukashuka, wakateketea, majivu hapo hapo. Akaendelea na shughuli zake, wala hakufunga na kuomba. Alitamka. Kikaja kikosi kingine kimetumwa na mfalme, wao nao wakaja pale na amri ya mfalme, wasijue kwamba Mungu wake Eliya ni nani? Ni moto ulao. Hawa wamekuja na amri ya mfalme, na Eliya anayo amri ya mfalme wa falme, moto ulao. Ukimjua unayemwamini na ukaomba hivyo, itakuwa vile vile katika jina la Yesu. Amen.
Ndio. Sijasahau wakati ule walipokuwa wamekuja wale watu hapa, wakafanya uwanga wao hapa, wakamwaga mwaga kuku zimeoza hapa na bata. Wakati walikuwa mara tunakuta mafuko yamejaa mayai visa, mara sio tunakuta kinyesi. Wakati ulikuwa jengo lina milango ile, wakati mmoja tukakuta kinyesi mpaka huko madhabahuni. Alafu wakaja yani madhabahu hii wakatoka wakaweka kinyesi hapo, alafu wakaja wakaweka madhabahu hapo. Kwa hiyo mtu anakuja katika kawaida, hujui, unasimama hapo unahudumu, kumbe kuna kinyesi huko chini. Lakini wakati wanafanya usafi wakakuta kuna kinyesi kabisa kibichi. Hey. Wakati mmoja wakaja wakaleta kuku zimeoza na bata nyingi, wakazimwaga hapo nje. Ile siku ilibidi, yani uzalendo uliisha. Tukasema Bwana sasa yatosha. Kama basi hebu tuondoe uchafu wao hapa, tusichome moto pale. Lakini siku ilipokuwa imefika ya maombi ya mkesha Ijumaa, wakati ulikuwa kila Ijumaa tunaomba wote wote tunaomba kanisani. Ijumaa hiyo nikasema, sikiliza, hapa wachawi wameshatuzoea. Mara tunakuta paka imeletwa kufa, na sasa zimeletwa hizi kuku nyingi zimeozwa, wameziozesha, wamekuja wamezimwaga hapa. Nikasema Ijumaa ya leo, tangu tunapoanza maombi hapa mpaka tunakuja kumaliza, tunafunga maombi, hatutaomba juu ya jambo lingine lolote. Leo tunaomba juu ya hawa watu wajue kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Full stop. Kwa hiyo kuanzia mwanzo tunaanza kuomba kwamba Bwana, hawa wachawi ambao wamekuwa wakituchawia hapa, wanakuja wanafanya vitu vyao, wanakuja wanafanya ushirikina wao, wanaleta uchawi wao. Sasa Bwana, uzalendo umetuishia. Wewe Mungu tunayekuabudu hapa, wewe ni Mungu uliye moto ulao. Sasa tunaamuru huo moto ushuke, huo moto uwateketeze hawa watu, huo moto ulao ufanye kazi, huo moto uwafuatilie huko huko waliko, huko huko waliko. Tukaanza kuomba namna hiyo tangu tunaanza maombi, moto ulao ushuke, moto ulao ushuke, uwateketeze, uwateketeze hawa watu ambao wamefanya ushirikina, hawa watu ambao wamefanya uchawi, hawa watu ambao, moto ulao Mungu wetu, moto ulao Mungu wetu, tukuabudie mahali hapa, wewe ni moto ulao, moto ulao, moto ulao. Tukapiga kelele hivyo tangu tunaanza maombi mpaka tunakuja kumaliza maombi, tunafunga, hatujaomba jambo lolote, tumeshusha moto ulao. Wewe usifanye mchezo. Huo ndio ulikuwa mwisho wa kuona hata unyoya wa kuku kwenye ile eneo. Hata kuona tu unyoya hapa sasa hivi haikuwa hivi. Kila siku hapa ilikuwa ni vituko. Lakini tuliposhusha moto, oh, Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao.